Ndio wakaanza kufanya nini? So tunapo claim, ambia Gachagua alifanya mbaya, pia tuambie na ile macho ya ndani, wacha hii ya kuangalia hii dunia, hii macho ya nini ya Ruto ya pesa, uangalie mbele. Wajue wanapopeana wafanya nini wafuasi wao wale wanawafuata, wajue hao ndio bado watakuja kulalamika. Kitu ya pili, nimesikia wakisema mambo ya goons. Imagine, nani hajui goons ni nani? Goons saa hii ni polisi wale tuko nao. Kuna mtu ajui? Na kama kuna goons, mbona wasishikwe? Nani ako na nguvu ya kushika hao magoons? Si ni serikali? So serikali ndio goons. Na serikali ndiyo imepatia hao vijana hizo nguvu za kufanya nini? Za kupiga watu. Hebu niambie, kwa mfano, mimi ni kiongozi katika familia yangu na kuna kijana mtukutu, nafaa kwenda kuripoti kwa nani? Si ni mimi mwenyewe nafaa kutibu huyu kijana? So serikali yenyewe, tuanzie Murkomen, tafadhali jua hii Kenya ni ya watu wote, sio yako. Kenya ni yetu. Tukuje president, president mwenyewe ni failure. Tungechagua mtu kama Tingisa, ile mtu wetu, si mnamjua? Sio wa Tingisa Matawi bwana, huyo ndio president. Ule mzee hakuna idea ya kuongeleza Kenya. Ukiangalia Wajackoyah, hakuna mtu ako na manifesto kama ya Wajackoyah hapa, hata kama hiyo United Oppositions. Wajackoyah ndio the president tunaongojea tupatie mwelekeo. Akituambie next tunaenda kwa United Oppositions, tuende hapo tafadhali. Akituambia pia yeye atasimama. Huyu mzee ako na manifesto mzuri. Wajackoyah, kwani ni nani mwingine? So wapunge, wapunge hoye. So president mwenyewe ana manifesto, ile manifesto yake ndiye ameanza kurudia. Juzi mumeangalia, ameanza kuingia eti mambo ya HELB. HELB silikuwa wale watu wamesoma university. Kulikuwa na mwenzangu hapa mbunge mmoja alikuwa anasema hakukuwa na HELB. HELB imekuwa tangu enzi za ukoloni. Sasa yeye amefika akatoa hizo pesa akaweka kwa mfuko kidogo tu.
Malizia.
Haya, kwa kumalizia,
Songa songa. No. Songa songa huko.
bwana Spika, ule president tuko naye uongo imemuishia. Saa hii mumeangalia ndiye ameanza kufikiria wamama wanafaa kujifungua bure. Hiyo kitu si tulikuwa na Linda Mwananchi nini? Tulikuwa na Linda Mama. Ilienda wapi? Saa hii ndiye ameanza kufikiria wamama wanafaa kujifungua bure. Ilienda wapi? Si tulikuwa na HELB. Watoto wetu wa high school si walikuwa na insurance ya matibabu bure bila nini? Hiyo pesa ilienda wapi? So tuko na failure president. Asante sana bwana.